Unasema unapiga international na wakati unachukua miziki ya kutoka Nigeria, sijui mara umeenda South Africa kuiba amapiano, useme international. That is not an international.
Maana sasa bwana Twen tunampinga Diamond, si ndo alizungumza kwamba yeye ndo kapeleka muziki international?
Amejitahidi kwa kiasi chake na anapeleka mziki wake international, sio mziki wa Tanzania.
Yaani muziki wake mwenyewe.
Yaani huo ni mziki wake ndo ameupeleka international. Lakini international watu wamefika kitambo na wamepeleka mziki kitambo. Sisi tumefanya matamasha nje kitambo. Yeah.
Bwana Diamond anatuwakilisha nje.
Hapana. Yeye anawakilisha mziki wake huko sasa hivi. Leo hii tunasema international international, na wakati hapo nyuma tu ya huu mji wa Dar es Salaam watu hawakujui wala hawasemi kwamba unawawakilisha. Wanakwambia sisi mwanamuziki wetu ni fulani. Wewe leo hii hapo ukifanya shooting yako South Africa hapo unaongea sana, unavimba, unatamba. Na wakati mtu alifanyaga hivyo miaka ya mwanzoni mwa 2000.
Harakati zinasemaje bro?
Harakati zinakwenda. Yeah, pole pole.
Pole pole kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Game ya muziki wa Bongo Flava inakwendaje kwa upande wako, na ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza 2024?
Ah, pole pole. Yeah, mwendo wa kobe kujisemea wadogo zangu fulani.
Okay.
Yeah.
Mwendo wa kobe.
Mbagala mwaka.
Okay. Ni kweli kwamba ma legend mlishindwa kusogeza muziki kimataifa?
Hiyo kazi kweli yani. Mziki unasogea wenyewe kokote kule, sio ma legend au sio manani, sio manani. Nataka niwe na wewe milele ilifanyika video Japan.
Japan hiyo.
Sio nyinyi, oh, naenda kufanya video yangu nje South Africa. Yeye anaenda kufanya video Japan.
Ray C.
Ray C. Kipindi hicho way back ya watoto wadogo bado kabisa. Aya, nyimbo zake nyingine amefanyia hapo South Africa, na alikuwa anaenda kufanya matamasha mara nyingi. Hiyo ni nini? So international.
International.
International ndio hivyo babu. Kwa sasa msituongope eti leo hii mtu ukiwa tu una madili yako au unaenda kununua vitu fulani, aidha mavazi au nini, unaenda kuwa kama mwanamitindo huko, unajifanya unaenda kupeleka muziki yake international. Uongo. Na muziki international ni muziki fulani ambao watu wanajua kabisa huu muziki kitovu chake whether ni East Africa na wewe unawatokea East Africa. Lakini uwezo usiniambie tu wewe unasema unapiga international na wakati unachukua miziki ya kutoka Nigeria, sijui mara umeenda South Africa kuiba amapiano, useme international. That is not an international.
Maana sasa bwana Twen tunampinga Diamond, si ndo alizungumza kwamba yeye ndo kapeleka muziki international?
Amejitahidi kwa kiasi chake na anapeleka mziki wake international, sio mziki wa Tanzania.
Yaani mziki wake mwenyewe.
Yaani huo ni mziki wake ndo ameupeleka international. Kiukweli alikuwa hayuko international, sasa hivi yuko international. Yeah. Lakini international watu wamefika kitambo na wamepeleka mziki kitambo. Sisi tumefanya matamasha nje kitambo. Yeah.
Bwana Diamond anatuwakilisha nje.
Hapana. Yeye anawakilisha mziki wake huko sasa hivi. Yeah. Na usije ukasema kwamba eti watu wote tulioko hapa Tanzania kapteni wetu ni Diamond. Yeah, ni aibu kusema kwamba eti mtu fulani ambaye pengine uimbaji wake hauna tija au hamuokoi kifikra Mtanzania, hamuokoi kifikra Mtanzania, bado aseme eti yeye anakuwakilisha. Mimi aniwakilishi mtu kama huyo. Siongei kwa chuki wala sina jealous. Yep. I know kwamba sasa hivi yeye ni miongoni mwa wanamuziki namba 1 Tanzania. Maana sasa hivi Tanzania tuna wanamuziki namba 1 kama wawili au watatu wapo katika group moja. Lakini mimi siko huko, hata kwenye namba 2 sasa hivi siko. Ila siwezi sema kwamba eti mimi kuna mtu kati yao ananiwakilisha. Nitakuwa naogopa.
Uwakilishwi.
Ya, mimi walikuwa wananiwakilisha wapo. Mimi niliwakilishwa na Rais zamani, nimewakilishwa na kina Lady Jaydee, nimewakilishwa mpaka na Mr Nice. Mimi nishawahi kwenda taifa fulani hapa nyuma. Kuanzia mji mkuu mpaka boda ya kwenda nchi nyingine huko. Ni nyimbo tu za Mr Nice
zinapigwa.
Na ukiuliza mwanamuziki mkubwa Tanzania atakwambia Mr Nice.
We.
Nakwambia. Yeah, so tunasema hivyo tu. Lakini hao watu tunasema kwamba wanatuwakilisha international. Mbona ni watu wa Kinondoni tu, miziki yao wenyewe inaiti Kinondoni tu.
Ati?
Hata huko Ramgasa, Malampaka, sijui wapi, hatu hawajui kuhusiana na muziki yao.
Hawa ndo wakubwa hawa.
Hapana. Kule ukienda utasikia.
Kwa hiyo hawa wanaojiita wakubwa nyimbo zao ni zinaishia Kinondoni.
Kuna baadhi ya watu utasikia kwamba kuna baadhi ya sehemu utasikia tu kwamba huku bwana, huku sisi bila kutuletea fulani hatukuelewi. Kuna watu ambao hawapo katika hizo mainstream, hawapo katika hayo mambo ya kuvaa kikuku, hawapo kwenye bridge, hawapo katika vitu vyote hivyo. Lakini ndio watu ambao walishaingiaga kwenye mioyo ya watu. Ndio sehemu ambao unasikiaga tunaenda sisi. Wewe huwezi kwenda sehemu ambayo hakuna Facebook, hakuna Instagram, alafu bado watu wanamjua huyo mtu. Alafu wanamjua mtu ambaye alikuwepo kipindi ambacho hakuna kuonekana sana kwenye TV wala nini, lakini watu wanamjua mpaka kumchora huyo mtu. Hivi unafikiri huyo ni mtu wa aina gani? Leo hii tunasema international international, na wakati hapo nyuma tu ya huu mji wa Dar es Salaam watu hawakujui wala hawasemi kwamba unawawakilisha. Wanakwambia sisi mwanamuziki wetu ni fulani.
Kwa hiyo 20 ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye aliupeleka muziki mbele.
Wapo wengi sana, kina Mbaraka Mwinshehe, kina Marjan Rajabu waliutangaza muziki wa Tanzania. Yeah, tukisema muziki wa Bongo Flava basi bado pia kuna watu, kuna kina Mr. Two, kina Solo Seng, kuna kina Ray C au tunawasema. Yeah. Walikuwa ni watu wa kupeleka muziki huko, walikuwa wanaenda kufanya shooting kama shooting Japan. Wewe leo hii hapo ukifanya shooting yako South Africa hapo unaongea sana, unavimba, unatamba. Na wakati mtu alifanyaga hivyo miaka ya mwanzoni mwa 2000. Yeah, kwa hiyo iko hivyo, yani sijui nini maana ya international ambayo tunaiongelea hapa, lakini international ninayojua mimi, mziki international hauhitaji sijui featuring na mtu wa nje, sijui hapana.
Ulishawahi kuandaa show yako private, yani show yako binafsi,
Mara nyingi
ukajaza watu zaidi ya 20,000 au 30,000?
na sijawahi kujaza watu 20,000 wala 30,000 kwa sababu ya capacity na sehemu ambayo tunaokuwepo. Kimfano kwamba uwezo ukawakusanya watu katika zile sehemu ambazo tunaandaa show zetu sisi wenyewe. Maana show nyingi hapa, kimfano hapa Dar es Salaam, show nyingi tunaandaliwa na watu na makampuni na mashirika, tuseme na media sometime. Lakini sehemu ambayo tunaweza kuziandalia show sisi wenyewe ni mikoani sana. Kimfano kama unaenda mkoa wa Mwanza au mkoa fulani, kule utachagua kitongoji, unaandaa show yako, unapata watu zako 500, watu 1000, umepiga sana kama uwanjani, sawa. Lakini watu 20,000 hiyo ni swala hilo ni swala kubwa hilo.
Arena hiyo.
Hiyo ni swala kubwa, swala la uwanja wa mpira mkubwa au labda vitu kama hivyo.
Sasa ulishawahi kupiga show nje ya Tanzania, yani kwamba labda Dubai, South, wapi huko, mataifa mengine huko?
Yeah, mara nyingi. Ndio.
Mwitikio ukoje?
Sana tu. Sana tu. Yeah. Yeah.
Sasa hivi game imeshikiliwa na nani Tanzania kwenye muziki?
Imeshikiliwa na nani vipi? Imeshikiliwa na nani vipi yani? Mbona sija.
Huyu ndo number 1 top mwenyewe kwenye game.
Mimi naona wanafanana hao ambao wako kwenye mainstream.
Wanafanana.
Yeah.
Hii namba moja nani?
Kwa mtazamo wangu hakuna namba moja. Maana nikisema nitaonekana napendelea, lakini namba moja ni Alikiba. Yeah.
Huyo kashika game pale.
Kwa sababu ya nini? Mi sisemi kwa kumpendelea, lakini mwanzoni nilikuwa na wasiwasi sana na maandishi yake. Alikuwa ni maandishi ya kawaida, muziki mwepesi. Lakini hapa kwenye hizi siku za hivi karibuni hapa ameonyesha kuimprove na ameonyesha kwamba yeye ni kaka. Yeah.
Fungua redio sasa hivi.
Sawa sawa.
Inaitwa Crown.
Ni vizuri, ni vizuri kabisa. Ni vizuri. Ni vizuri. Ndio moja kati ya maendeleo na ndio vitu ambavyo tunavitaka sisi tuone kwamba sasa taifa letu linaenda kuwa kubwa katika upande huo wa burudani na habari kwa ujumla. Yeah, kwa hiyo Alikiba nimesema the best kwangu mimi kwa wakati huu kwa sababu normal, yani yuko normal kama vile sio mtu anayeongelewa sana au sio kama vile mtu anayefanya sana ya
Mtu akuvimba mama body mabouncer nini?
ana uhakika na kitu ambacho anachokifanya, huwa haringi wala havimbi. Ya kitu kama hicho. Kwa alafu vile muziki wake ni mkubwa. Hizi muziki ambazo ametoa hivi karibuni Ni muziki ambao yani umevuka zile level za kawaida. Yeah.
Cinderella.
Yeah. Lakini ninavyosema kwamba wapo wote katika mainstream au katika mainstream sioni wa kwanza kwa sababu ni watu ambao katika kuheshimika, kutazamwa sana, wanatazamwa wote kwa pamoja, watu kama watatu au wanne kama
Huyu wa Single Again unamweka nafasi ya ngapi?
Mimi wote naona kundi moja. Ujue Harmonize ndio Diamond, Diamond ndio Harmonize. Kwa upande wangu mimi, hata kama wakiwa mbalimbali, hata wagombane, hata wazinguane nini, mimi naonaga tu Harmonize ni Diamond, Diamond ni Harmonize. Yeah.
Kuna album ngapi?
Mimi album tatu.
Album tatu. Ya kwanza na ya pili na ya tatu?
Albamu ya kwanza Mane Mane.
Mane Mane.
Yeah, albamu ya pili Mtanzania. Albamu ya tatu Ya Nini Malumbano. Yeah.
Ya Nini Malumbano.
Yeah.
Bwana, shukrani sana bro. 20.
I don't know.